Nafikiri uelewa, sawa, uelewa wa Tanzania wenzangu, uelewa ni kitu muhimu sana, kwa sababu ndio maana tunasoma darasa moja, sangine profesa akapatikana mmoja, tunatofautiana uelewa. Limetokea swala hapa la kuna clip inatambaa, ina maneno machache tu kuwa mimi mweupe na wewe kanizidi weupe na
Clip ambayo inahusishwa na ubaguzi wa rangi.
ubaguzi. Sasa labda kwa sababu Watanzania wengi hatujui sheria, saa nyingine labda nilisema mimi sijui, unaona sheria hazipo hivyo au ziko hivyo, bado sija kama yani sio siitengui kauli yangu, mimi nataka labda nielezee tu kwenye uhalisia. Mimi nilikuwa naongea na yule mwandishi mambo mazuri tu. Nimeongea kimbinu nini, nimesifia yote hayo hayapo, lakini imevutwa klipu moja tu. Na mimi sikuongea vile kwa vibaya. Yaani sawa sawa sasa hivi kwetu mimi wadogo zangu nani wananiita white. Ina maana familia yangu inanibagua. Inanibagua. Kwa mfano leo mimi na mtu anaulizia bwana nataka niende Wasafi TV, si ndio? Nataka niende Wasafi kule TV au redio, nataka nikamuone bwana Edo Kumwembe. Umeona? Sasa lakini pale wako wawili wanafanya kazi, Edo Kumwembe na Juma Ayo, si ndio? Mimi nitamuelekeza nenda Wasafi TV, si ndio? Utawakuta. Ukimkuta Edo Kumwembe ataniambia sasa nitawatofautisha vipi? Nitamwambia tu Edo Kumwembe ni mweupe white, lakini Juma Ayo tai imezima, si ndio? Mweusi, si ndio? Sasa hapo nimebagua.
Hapana, na bila shaka tayari utakuwa umeanza umewafungua watu na kufafanua.
Nimebagua. Lakini hizi siasa, na ndio hapa sasa nilikuwa na kocha wa Simba naongea naye, nikamwambia uwe makini, hii nchi yetu. Kocha, timu kubwa, timu yako ni nzuri, kimbinu utazidi wachezaji wengi hapa. Sisi kwenye timu zingine wachezaji wetu yani wanakosea sana, tofauti na wewe. Wewe unaweza wachezaji wako wakakosea tusikuadhibu, lakini sisi mchezaji wetu anakosea, wewe kwa sababu una quality fulani hivi utafanyaje? Utatuadhibu. Kwa hiyo kuwa makini sana na mpira wa Tanzania. Nikamwambia umeona leo kwenye mitandao kilichoenea? Akaniambia ni upuuzi. Nikamwambia wewe vipi hapo mwenzangu? Wewe rangi ya Mwarabu, mzungu? Akasema Mwarabu. Nikamwambia mimi unaona?
Naam, hiyo imeisha bila shaka coach.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, kwa hiyo ni uelewa. Sasa kuna watu fulani wanataka ile, watu wengine sijui chuki, sijui ugumu wa maisha, unaona?
Yeah.
Sasa zile clip leo zingehamasisha kuwa tukapime ugonjwa wa akili hapa Dar es Salaam, ingekuwaje leo? Si watu wote wangehamasika. Unaleta clip eti white na black. We.